Raila the Father, the Son and the Holy Spirit.
Kwenda huko. Hiyo ni yako.
Say amen.
Amen.
Hiyo ni yako.
Amen.
Very good. Nataka kuongea na watu fast learners kama Okinomos. Oh, point number one.
Kuja hapa kama mimi sio first learner, sema team discipline. Kuja na kupa 1000, kuja kusema.
Team discipline.
Okay.
Mwache Moss bwana. Acha Kena na Kena.
Watu wa Manchester ni wajinga.
Ah.
Nur.
Siende ananitusi.
Yaani mtu wa Arsenal hata hajaipata kitu.
Omoso uwe na nafasi.
Usiwe huo.
Siwache nani Ken aongee. Najua unataka kutrend nyuma ya Ken.
Oh, point number one.
Wewe ulitoa nguo hapo ulitrend na makende nusu.
Bwana hao watu.
Mwanaume mkubwa alipewa 1.3 anavaa anda ya 30.
Ah ya ah.
Najua wewe nikianza yako utakasirika.
Sasa mmeanza sasa.
Yake nikianza atajamu.
Ah, sawa sawa.
Mimi namjua anakuwa na roho ya umambo.
Nur, simwache niongee.
Na kupiga tu ngumi wewe ni ya
Na kwa nini sina mkono?
Nur, simwache niongee.
Si uambie mjaluo mwenzako anyamaze.
nani masomi mtu msomi.
Mtu wa standard 2, mimi ni class 8.
Mkono jinga.
Na umevuka mtihani.
Maliza. Ah, boss.
Mesijibu sawa.
Nalitangaza.
Utamjibu tukiingia.
Haya.
Point number one. Oh, watu wa mlima.
Ken ni mtu wa kabila.
Mimi ile adui yangu hii Kenya, kuna adui yangu tu ni mtu mmoja kisiasa. Adui yangu kisiasa ni mtu anaitwa Kikuyu. Kisiasa. Si ati ni enemy wangu personal, but kisiasa. Juu tumejaribu sana imeshindikana.
Zima katululu.
Nitumie hiyo ringtone.
Juu tumejaribu sana imeshindikana. Point number one. Oh, sahii nimeona kwa TV Rigathi Gachagua mambo yake inaendelea kotini. Wakikuyu wanapewa hopes ya kwamba Gachagua anaweza rudi kwa hiyo kiti. Na Ruto juzi asha mention vizuri deputy wake. My friend, kama kuna wenye wamezoea hizo hopes ni Wajaluo. Sisi tumeahidiwa mpaka mbinguni. Raila akianza anakuambia Canaan. Unajua unaenda Canaan, unahama Kenya. Vitu zako zote unauza before election. Tunaenda Canaan. After one week unaona mzee ametoa kitambaa. Anapanguza tears of joy. Canaan imeanza kukataa. Kidogo kidogo Cherera 4. Tuko kwa Cherera 4 sasa, tumetoka Canaan, tuko Cherera 4. Tunapambana na Cherera 4 2 weeks. Tunaona Cherera 4 inaanguka. Tunaingia kwa nini? Pikipiki ponke. Tuko kotini sasa. Orengo na lori kanta, mguu inapasuka kwa nini? Kwa koti. Watu wana overload, watu wana offload evidence kutoka asubuhi mpaka jioni. Tunapambana na pikipiki ponke kitu one month. After one month, oh, hiyo imepasuka tena. Tumetoka sasa hapo. Sasa ni server, fungua server. Server sasa tunajua kesho inafunguliwa. Tunapambana na mambo ya server. Tunakuja kugundua server iko, mwenye amefunga server yako nini, anaitwa nani?
Armenia.
Jose Camargo. Tunatafuta Jose Camargo tunamkosa. My friend, tunaambiwa sasa kama Jose Camargo amekataa kuja, sasa tusanye signatures 10 million. My friend, nilitembea ba vitu za kusanya signatures. Tumesanya signatures zimefika milioni. Kidogo kidogo hivi tena tumetoka kwa signatures zile papers mtupe. Kalonzo paybill kwa barabara, saidia, saidia maskini, saidia, saidia maskini. Tunasanya, tunasanya, pesa inajaa kikapu yetu kidogo kidogo, hiyo imeisha. Turudi kwa maandamano, maandamano, maandamano. Hii bado ni njia tu ya Canaan. Mkitaka kujua Canaan ni mbali. Hata Wanaisraeli hawakuenda, Wanaisraeli walienda na 40 days, 40 years.
40 years.
Bana, kumbe Raila amejaribu, Raila amejaribu kidogo kidogo hivi, tunaenda sasa Canaan. Sasa tuko na hope, sasa tumefika mbele hapo, mamba ndio imetoa mdomo, bado tu ni Canaan. Kidogo kidogo handshake.
Tuko kwa serikali tunafikiri tunaenda Canaan. Ndio tushapewa stima, tumepewa pesa na tukapewa mzungu mwingine huku tukaranganywa ndugu yetu, mtu wa Oman. My friend, sasa sahi Wakikuyu ndio kwa ile hope zenye Wajaluo wanakuanga nayo ya kwenda Canaan. My friend, Kikuyu mjinga anashinda kwa TV anataka kuona Gachagua akirudishwa kuwa deputy president.
Na koti.
Lakini kama kuna mtu mjinga, mimi nilikuwa nafikiria Kikuyu ni mtu mwerevu Kenya mzima, hakuna mtu anaweza kuwa mwerevu kuliko Kikuyu. Mimi ni mtu wa mjengo, sijawahi jenga kwa nyumba ya Mjaluo. Nyumba zote ni za Kikuyu, Kikuyu. Nilikuwa nafikiria hii Kikuyu ni mtu mwerevu kabisa. Nimekuja kudharau hii kabila mbaya sana. Kama Rigathi Gachagua anaweza pea Kikuyu hiyo hope yenye wako nayo, ati Kithure Kindiki anaweza tolewa arudi pale. Surely Wakikuyu raundi hii nyinyi mmevaa kiatu ya Wajaluo. Sai William Samoei Ruto ashajipanga, hahitaji kura ya Mount Kenya. Ile kura yenye ilikuwa inatokana Tharaka Nithi, kuna kaunti nyingine imepatikana huku Bungoma County, wenye wamekufa wote wanaamka wanavote. Kwa hivyo raundi hii mtu anauliza hapa, mjinga mwingine naona anauliza hapa ati Raila atasupport Ruto ama atasimama atafanya nini? Kwani mji Kenya obvious.
Soma kitu imeandikwa.
Soma kitu imeandikwa hapo.
Soma.
Ukisikia mwenye anakuambia soma, huyo hajui kusoma.
Ken Somba.
Ati hii Kenya mtu anauliza ati Raila atasupport ama atasimama. Surely kwani wewe ni Slolana kama Rigathi Gachagua? Hii ndio kitu inasumbua Kenya. 2027 Raila pate AU akose kupata. Raila atasimama, Raila the sixth. Raila atasimama, Ruto atakuwa kwa debe. Sai mambo ya Gachagua hiyo iliisha juzi.
Iliisha nini?
Sai kitu tunataka kufanya saa hii, after tumaliza na hii, tukishamaliza na hii, mambo zinapelekwa kotini. Mambo ngapi? Mbili. Usipopiga kura hii Kenya unafungwa miaka 8. Hiyo ndio kitu imebaki kupitishwa after hii ya Gachagua. Usipopiga kura unafungwa 8 good years.
Tena unapigia Raila.
Kwa hivyo na tena unapigia Raila ama Ruto. Chagua shetani moja mzuri mzuri. Heri upige Raila ama Ruto. Usipopiga unafungwa miaka 8.
Amu
Sheria ingine tunaenda kupitisha,
Amu
wenye wanasimama kura ni Ruto na Raila peke yake. Wewe ukisimama ati wewe ni Wajackoyah, ati unatuambia hapa ati tufuge nyoka, tuende tuuze sijui makende ya nyoka sijui wapi ndio tupate pesa, unafungwa miaka 12. Kwa hivyo 2027
ameua Ken.
wenye wanasimama kura, usiogope kuambiwa. Wewe weka kura yako vizuri, kura ikipotea unafungwa 8 years. Sasa uchague. Kama umejua umeajiriwa kwa Muhindi, ikifika 2026 mwezi wa 8, ID weka nyumbani, wacha kazi.
Ken umeniua. Kipande.
Ngoja kupigia Raila Amolo Odinga.
Ukikosa.
Ukikosa miaka 8,
Ken.
Time out.
Rigathi Gachagua.
Umsamehe Ken.
Rigathi Gachagua si mtu mbaya, vitu zinafanya ndio ziko na ujinga. Nataka kufundisha Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, saa hii venye ushatolewa hapo, fanya kitu moja rahisi.
I support Raila.
Rudi sema Raila tosha 2027. Gari iendelee mbele. At least usaidie wa Kikuyu tusichome muguka zao.
Akwe running mate.
Maziwa, biashara ya maziwa isiharibike. Sema Raila tosha, ukuwe running mate wa Raila. Raila ukikuwa running mate wake, hata kama utabaniwa Kenya huwezi simama, still bado tunaweza kurudisha usimame deputy wa Raila Amolo Odinga, kwa sababu Kenya, title deed ya Kenya ni ya watu wawili, ni ya Jaramogi Oginga Odinga na Mzee Kenyatta. And that's why unaona vitu kubwa kubwa Kenya zimeandikwa kwa jina ya hao watu wazee wawili. Ukienda Jomo Kenyatta International Airport, hiyo ni baba ya Uhuru Kenyatta. Mjinga hapa analia ati Jomo Kenyatta imeuzwa. Kikuyu gani anapanda ndege ni ya kuja complain mambo ya ndege? Kikuyu akipanda ndege amepata theater na apata na 10 bob. Tunasema hivi.
Umeongea 10 minutes bwana.
Tunasema hivi.
Hadi Kikuyu akifanya nini?
Kikuyu akipanda ndege amepanda theater.
Na anapanda na 10 bob.
10 bob, juu limit imefika 10 bob.
Bwana
Hata Kama ni uwezo wake angepanda na tubo.
Mluya ndiye anachezanga vieta Kikuyu.
Mluya ndiye anacheza vita na pesa mingi. Akikata miwa anacheza vita na pesa yote ya miwa. Alafu anarudi kulia kwa media. Tunasema hivi na summary nikisema hivi.
Nadharau sana Waluya.
Kenya iko na title deed ya watu wawili.
Bukusu. Bukusu.
Umesema.
Mzee Jomo Kenyatta na nani?
Tumesema.
Ongea Bukusu Ken.
Na Jaramogi Oginga Odinga.
Bukusu.
And that's why unapata vitu kubwa kubwa zimeandikwa kwa jamaa wawili.
Na Bukusu.
Ushasema hiyo.
Nani bwana?
Bukusu. Ongea Bukusu.
Ukienda Nairobi Town Center utapata street yenye imeandikwa Jaramogi Oginga Odinga.
Eh. Na Bukusu.
Niambie yenye imeandikwa baba ya Rigathi Gachagua.
Bukusu.
Ukipata kuju ni uwe Jacaranda.
Na Bukusu.
Sawa. Mjukuu ongea.
Kwa hivyo tunasema Rigathi Gachagua kuwa deputy ya Raila, mambo iendelee, Wakikuyu wawache kupanda vieta.
Umeacha Bukusu leo.
Bukusu kesho.
Tumesema dakika ngapi?
Panomo. In kisega wuoyo bwana, wega chando joma wuoyo.
Wacha.